Ya kusanyiko hili la kipekee la kumwita Mungu wetu. Sisi ni watu wa imani tunaoamini katika Mungu, na mtu yoyote anayeamini katika Mungu, katika kila jambo analokutana nalo, anayempa nafasi ya kwanza ni yule aliyemwamini. Na mimi nimshukuru kila mmoja wetu tuliokusanyika mahali hapa, kwa sababu tunamwamini Mungu, yeye ndio tumempa nafasi ya nini? Ya kwanza. Kuna mambo yakitokea kwenye maisha, mwanadamu aliye na imani anaweza asikae kwenye imani akakaa kwenye nini? Hofu. Na wenzetu Waingereza wameweka hayo maneno mawili vizuri sana, imani kama faith na hofu kama fear. Wenzetu wengine kwa hekima ya Mungu walisema hofu ina maneno, ina herufi nne, F E A R. Wakasema F maana yake ni false evidence appearing real. False evidence appearing real, ya kwamba hofu ikija inamweka mtu katika ushuhuda wa uongo, unaweza kutokea kuwa kweli. Ukahisi kichomi tu, kile kichomi ukapatwa na hofu, ama ndo na deni tayari, huo ni ushuhuda wa uongo, unaweza kuubatiza ukawa nini? Ukweli. Lakini mtu mwenye imani, hofu ikija, yeye ile imani wamelitafsiri wanasema forsake all I take in, yani faith. F forsake, A all, I T take, H him. Kwa na sisi lililotokea tusilibebe kwa ushuhuda wa uongo, hapana. Tutalibeba kwa imani ya kwamba tunayaacha yote yanaonekana mbele yetu, tunayemchukua ni nani? Ni Yesu peke yake, ya kwamba anaweza. Haleluya, anaweza na atatusaidia. Tutakuwa na ushuhuda wa kweli ya kwamba kuna Mungu tulimwita na huyo Mungu akasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Nimuombe dada yangu Ani atuletee tenzi, tuimbe tenzi namba 9, alafu baada ya hapo tuweze kujiweka katika hali ya maombi. Alafu muulize jirani yako, unajua kuomba? Unaenda kwa mbele kuomba, inaitwaje ile? Advance nini? Salary advance. Alafu unasema hujui kuomba. Unaenda kuomba salary advance. Ni ile ile tu, kuomba ni kule kule. Kuna kumwomba mtu na kumwomba nani? Kama unaweza kumwomba mtu, kwa nini usiweze kumwomba Mungu? Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tutaenda kuimba wimbo namba 9, na baada ya hapo tutapeana maandiko machache, then twende tukaombe. Na Mungu ni mwema, anayesikia maombi ya watu wake.
Amen. Naomba tuketi. Neno ambalo tutasimamia katika maombi yetu ambalo sitalihubiri ni neno katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, anasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yako yote na kuwa na afya yako kama vile ifanikiwavyo roho yako. Hilo ndilo neno ambalo tutasimamia. Mungu alimuuliza mtu mmoja anaitwa Yeremia kwenye kitabu Yeremia, kwenye Yeremia sura ya kwanza sikosei mstari wa 11 na 12 hapo. Alimuuliza Yeremia, unaona nini? Akasema naona ufito wa mlozi. Akamwambia unaona vyema, lakini mimi Mungu naliangalia neno langu nipate kuli. Amwambia unachoangalia unaangalia vyema, lakini mimi siangalia kitu kingine, naliangalia neno. Inawezekana unaumwa huko ICU. Mungu wakati wa mdomo hauwezi kuongea, lakini Mungu angalia maneno, anaangalia neno ulilonalo wapi. Unaweza ukawa ICU, watu wamekukatia tamaa, lakini una neno moyoni unasema kwa kupigwa kwake Yesu mimi nimeponywa. Mungu angalia jinsi alivyokuwekea drip wala nini, anachoangalia ni neno lilioko moyoni. Hilo neno anapoliangalia anakuponya. Na si katika hali tulionayo tunaweza tukawa tunaangalia yale yaliyo mbele ya mwenzetu. Mungu anasema mnaona vyema, lakini mimi siangalii hilo, nataka niangalie neno mlilo nao. Kwa hiyo sisi kama jamii ya St. Columbus, neno tulilonalo ni waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa ngapi? Wa pili.
Chadema Lissu yuko gerezani, wamekasirika. Alafu wana Chadema wakaomba kwa bidii kwa ajili yake, muujiza ukatokea. Na ndio kanisa. Maandiko yanasema kwa habari ya mfalme anaitwa Herode, akamkamata mtu anaitwa Yakobo, akamrestisha in peace. Alipoona akafanikiwa hilo, akamkamata mwingine anaitwa nani? Petro naye. Lakini alipokamatwa Yakobo mpaka akauawa, kanisa ilikuwa limelala usingizi. Lakini alipokamatwa Petro akasema a, yeye anasema kama noma na iwe noma. Kiingereza anasema kama mbwai na iwe mbwai. Wakasema hapana, kwa hili hatukubali. Kama kauawa Yakobo na hatukufanya jambo kipindi hiki kamatwa Petro, tutaomba. Na maandiko yanasema kanisa likaomba kwa juhudi, likaomba kwa bidii. Mchana huu leo nawaalika kwenye maombi ya kuomba kwa bidii. Alafu muulize jirani yako, wewe mlegevu ama una bidii? Kimtazama tu utajua kwamba huyu anaomba kama haombi. Lakini leo kwa jina la Yesu aliye hai utaomba. Kwa sababu ni maombi ya mhubiri, msikasirike, lakini sitawachosha. Kitabu cha Yakobo sura ya 5, nataka nisome mstari ule wa 16. Yakobo 5:16, nitasoma ile sehemu C. Yakobo 5:16. Ukianza ile A anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi, ya kwamba ndani ya maombi yetu kwenda kuomba pia tutaungama. Unajua unaweza ukaungama kwa ajili yangu na Mungu akaachilia rehema zake. Unaweza ukatubu kwa ajili ya wazazi ambao hata kama walikufa, lakini kuna mambo waliyafanya yakaleta shida kwenye familia. Unaweza ukaungama ukatubu kwa ajili yao. Na hapa anasema ungameni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akinena kwa lugha. Anasema kwa faa sana akiomba kwa nini? Kwa bidii. Nataka tuchukue fursa hii tunapokwenda kuomba, tukaungame dhambi kwanza. Tukaungame dhambi kwa ajili yetu binafsi, lakini pia tukaungame dhambi kwa ajili ya mwenzetu. Anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kufanyaje? Kuponywa. Kumbe katika kuungama makosa yetu na kuombeana sisi kwa sisi tunaponywa. Na ndio maana mchana huu leo tuko mahali hapa kuungama dhambi zetu sisi kwa sisi na kuomba ili uponyaji upatikane kwetu na hata kwa mwenzetu ambaye tunakwenda kumwombea. Na anasema kuomba kwake mwenye haki kwa faa sana akiomba kwa bidii. Msisitizo upo katika kuomba kwa nini? Kwa bidii. Lakini malizia andiko la mwisho, kitabu cha Mithali 8 mstari wa 17. Kama upo na Biblia, upo na simu kwa karibu, unaweza ukanisomea. Lakini natumia miwani. Wewe ambaye hutumii miwani, nisomee Mithali 8:17. Mithali 8:17 aliyepata.
Mithali 8:17, neno la Mungu linasema, nawapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona.
Na wapenda wale wanipendao na wale wanitafutao kwa bidii wataniona. Inaweza kuwa ni mpendwa unayependwa na Mungu, ukimpenda atakupenda, lakini kuonekana kwako ngumu, kwa sababu yanaonekana wale wanaomtafuta kwa nini? Kwa bidii. Kuna watu wapendwa wanampenda Yesu kupita kiasi, wana mahusiano makubwa na Bwana Yesu na Bwana Yesu akawapenda, lakini ni wavivu katika kutafuta uso wa nani? Wa Mungu. Maandiko yanasema na wapenda wale wanipendao na wale wanaonitafuta kwa bidii, anasema watafanyaje? Watamuona. Jina la Bwana libarikiwe. Tunataka Tuombe mchana huu kwa bidii na Mungu akapate kuonekana kwetu. Wengine unapoombea wengine ya kwako yanafunguka. Mimi mara nyingi huwa sihangaiki kuyaombea ya kwangu kama kuhani, jukumu langu ni kuwaombea wengine, na ninapoombea wengine ya kwangu nayo hayaachwi, yanafunguka. Jina la Bwana barikiwe. Unaweza kusema namwombea mwingine mgonjwa, mimi mbona kuna jambo fulani linanisumbua, mchana leo hata nawe utapona. Jina la Bwana libarikiwe. Ili mradi tu unaelekeza maombi yako kwa ajili ya kumwombea mwingine, na Mungu naye atakuacha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo ombi letu la kwanza tutaenda linalosema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi. Tutaenda kuomba toba kwa ajili ya mwenzetu, kwa ajili yetu. Alafu tukishaomba toba tutaingia la pili kwenda kuombea maombi yetu. Muombe Joshua tuingize na timu yake kwenye kuabudu. Simama muabudu Mungu.
Unikumbuke mbingu zikijawa sifa, haleluya yangu iwe
Hebu tuende mbele za Mungu tuombe toba. Kama unaweza kupiga magoti tuombe toba. Baba, twaja mbele za uso wako, wewe uliye Mungu wetu, wewe uliye Bwana wetu, wewe uliye mfalme wetu. Maandiko yanasema ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekeza na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka juu mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Yakobo anasema ungamaneni dhambi zenu ninyi kwa ninyi na kuombeana mpate kuponywa. Kwa maana kuomba kwake mwenye haki kwafaa sana, akiomba kwa bidii. Baba, na mimi nakuja mbele za uso wako e Bwana, nikiomba rehema zako e Bwana, nikiomba rehema zako e Bwana, nikiomba rehema zako e Bwana, rehema zako e Bwana juu ya maisha yetu, rehema zako juu ya sisi kusanyiko tuliokusanyika mahali hapa. Baba, uturehemu. Mungu uturehemu, utusamehe e Bwana pale ambapo yamkini kwa matendo yetu, mawazo na hata maneno yetu tuliokosea. Bwana, tuomba uturehemu kwa jina la Yesu Kristo. Kipekee tuomba rehema kwa ajili ya mpendwa wetu tunayemsogeza mbele za uso wako e Bwana mchana huu wa leo, tukiomba rehema zako juu ya dada yetu e Kustahilisha kukubalika mbele za uso wako. Turehemu jioni ya leo, turehemu mchana huu wa leo, turehemu ee Bwana wa Bwana, na umrehemu mpendwa wetu kwa jina la Yesu Kristo. Tunapomsogeza mbele za uso wako kwa njia ya toba, Bwana umtakabali nasi ukapate kutakabali na maombi yetu tunayoleta mbele za uso wako ee Bwana, ya kwamba utakwenda kututendea kwa jina la Yesu Kristo na kwa uweza na nguvu zako ee Bwana, tunakushukuru ya kwamba umesikia toba zetu. Maandiko ukasema ya kwamba yote mtakayoomba katika kwa imani, amini ya kwamba mnayapokea na yamekuwa yenu. Baba, kwa njia hii ya toba, sawa na Daudi anavyosema, ee Mungu nirehemu sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu, maana nimejua mimi makosa yangu na dhambi yangu mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako na kufanya maovu mbele ya macho yako. Wewe uonekane kuwa kwa haki unenapo na kuwa safi utoapo mdomo. Tazama mimi naliumbwa katika hali ya uovu, mama yangu amechukua mimba ifurahi. Usitiri uso wako, usitazame dhambi zangu, uzifute hatia zangu zote. Ee Mungu, niumbie moyo safi, ufanye upya roho iliyo ndani yangu, usinitenge na uso wako, wala Roho yako Mtakatifu usiniondolee. Unirudishie furaha ya wokovu, unitegemeze kwa roho ya wepesi. Nitawafundisha wakosa njia zako, na wenye dhambi watarejea kwako. Ee Mungu, Mungu wa wokovu wangu, uniponye na damu za watu, na ulimi wangu utaimba haki yako. Ee Bwana, uifungue midomo yangu, na kinywa changu kitazungumza sifa zako. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningetoa. Wewe huridhii sadaka za kuteketezwa, dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau, uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara, ndipo utakapotoa ng'ombe juu ya madhabahu yako. Baba, sawa na toba hii ya Zaburi ya 51, na sisi tunaomba uturehemu kwa wingi wa rehema zako, ee Bwana, umrehemu dada yetu, umrehemu ndugu yetu huyu tunayemsogeza mbele za uso wako, na uturehemu na sisi tunaosimama kwa imani kumsogeza mbele yako kwa njia ya maombi. Kwa jina la Yesu tunakushukuru ya kwamba Bwana umesikia maombi yetu, ya kwamba Bwana umesikia toba yetu, umesikia ungamo letu ile Bwana mbele za uso wako. Maombi yangu yafike.
Nasi ni kanisa lako ambalo umetuweka ndani ya taasisi hii ya shule ya St. Columbus. Twaja mbele za uso wako e Bwana, tukikuita Mungu wa rehema ndani ya madhabahu hii ambayo Mungu umeliketisha jina lako. Ulisema kunapokosekana mvua, watu watakapokuja na kunyenyekeza kwenye madhabahu na kuomba, Mungu utasikia. Ukasema yakitokea majanga ya kila namna, umeitenga nyumba hii ya kwamba ni nyumba ya sala, tukiomba utasikia. Baba, sikia dua zetu, sikia maombi ya sisi watumishi wako tuliokusanyika mahali hapa, wa kike na wa kiume, kuliitia jina lako. Sikia maombi yetu Bwana, sikia dua zetu hizi e Bwana, kwa ajili ya mpendwa wetu, dada yetu Mama Mishi, twamsogeza mikononi mwako Bwana. Sisi tuko mbali naye, lakini wewe ni Mungu ambaye ulisema kupitia maandiko ya kwamba mbingu ni kiti chako cha enzi na dunia ni mahali pako pa kuwekea miguu, na maandiko yanasema sikio lako si zito hata lisiweze kusikia, na wala mkono wako haukupunguka hata usiweze kuokoa. Kwa jina la Yesu, mkono wako Bwana uko juu yake wakati huu, na sisi tunaomba huo mkono wako ulio hodari umguse dada yetu huyu. Tunapiga maroho ya uharibifu, kila nguvu za kuzimu, roho za magonjwa, roho za magonjwa kila namna. Yesu Kristo ulisema ya kwamba kwa jina lako kila goti litapigwa, kila magonjwa yanayo majina, lakini tunalituma jina la Yesu kinyume na udhaifu, tunalituma jina la Yesu kinyume na mateso. Kwa jina la Yesu Kristo, roho ya udhaifu, roho ya mateso, roho ya magonjwa tunakukutanisha na moto wa Yesu Kristo. Achia kwa jina la Yesu roho ya mateso, tunakukutanisha na moto wa Yesu Kristo. Achia dada huyo, achia dada huyo, maroho ya kuzimu, maroho ya mizimu, kafara na tambiko katika nyumba ya baba na nyumba ya mama, kamata moto, kamata moto, roho za uharibifu, kamata moto, achia mwili wake, achia nafsi yake, achia roho yake, achia utashi wake, achia hisia zake, achia fikra zake, achia nyama za mwili, mishipa ya damu na mishipa ya maji. Kwa jina la Yesu Kristo tunalituma neno la uzima, tunalituma neno la uzima kinyume na roho za mauti, tunalituma neno la uzima kinyume na roho za mauti, tunalituma neno la uponyaji kinyume na udhaifu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo, adui wa msalaba, tunakutangazia kushindwa. Ewe roho ya mauti na uharibifu, tunakupiga kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu Kristo. Tunamfunika dada huyu na damu ya Yesu Kristo. Adui, achia mwili wake, achia kinywa chake, achia tumbo. Maandiko yanasema tumbo ni kwa ajili ya chakula na chakula ni kwa ajili ya tumbo. Baba, tunalitamka neno, unalitazama neno ili upate kulitimiza, unalitazama neno upate kulitimiza. Ulisema wewe mwenyewe ya kwamba unalitazama neno lako upate kulitimiza. Baba, litimize neno hili katika waraka wa tatu wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili, ukasema, mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo yote na kuwa na afya yako kama vile ifanikiwavyo roho yako. Tunatamka afya, afya, afya katika roho ya dada yetu, tunatamka afya katika mwili wake, tunatamka afya katika nafsi, utashi, hisia na fikra, kwa jina la Yesu Kristo. Adui wa msalaba, tunakutangazia kushindwa, tunakutangazia kushinda. Tunanena uzima sasa, tunanena uzima sasa katika kila kiungo cha mwili kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia utosini hadi unyayoni, katika mfumo wote wa chakula, katika mfumo wa unyeshaji, kwa jina la Yesu Kristo, katika utumbo mwembamba na utumbo mnene, katika kila eneo, katika kila eneo, kuanzia kichwani mpaka chini ya miguu, tunatamka uzima. Baba, ukamwinue. Kama kanisa uliomba kwa bidii kwa ajili ya Petro, ukamtuma malaika. Baba, tuma malaika wako sasa, tuma malaika wako wa uponyaji, tuma malaika zako wa uponyaji, waguse mahali alipo, waguse mahali alipo, waguse mahali alipo, hospitalini ama nyumbani, kwa jina la Yesu Kristo, mwili utiwe Kristo. Baba unayesikia, Baba unaitikia, tazama kusanyiko hili la watoto wako, tumekusanyika kwenye madhabahu hii tukijua kwamba lisilowezekana kwa wanadamu kwako Mungu linawezekana. Tumekuamini kwa dua na maombi tuliyoomba, Mungu umesikia na unakwenda kutenda na unakwenda kufanya, kwa sababu ni Mungu unayesikia dua za watu wako. Utukufu na heshima twavileta kwako ya kwamba umesikia, kwa jina la Yesu Kristo mfalme wetu na Mungu wetu, tunakushukuru ya kwamba umesikia.
Kwa jina la Yesu Kristo Mwokozi tumeomba na hata kuamini. Amen. Ndugu zangu, maandiko yanasema kwenye kitabu cha Haleluya, haleluya. Tuombe. Baba, tunakushukuru. Maandiko yanasema Kornelio, sadaka zako zimefika juu mbinguni na kukumbusha. Baba, sala zetu sisi watoto wako na sadaka zetu hizi za upendo tulizotoa, e Bwana, kwa ajili ya kumbariki mwenzetu, twaomba e Bwana zikapata kuwa na ukumbusho mbele yako ya kwamba siku hii ya tarehe 25 tuliomba na wewe Mungu umesikia. Baba, tunakushukuru ya kwamba kupitia sadaka hii e Bwana iendelee kuwa ni baraka na iendelee kumsaidia mwenzetu ndani ya wakati huu anapoendelea kukutazama wewe Mungu uliye mponyaji ambaye una makusudi na maisha yake. Tunakushukuru na kila aliyetoa Bwana umbariki kwa kipimo cha kujazwa na kushindwa na kusukwasukwa na hata kumwagika. Kwa Yesu Kristo Mwokozi wetu tumeomba na hata kuamini, na kila mwenye pumzi na aseme amen. Haleluya, barikiwe. Ndugu zangu, niwashukuru. Sijui kama viongozi wana tangazo lolote, lakini nishukuru kwa ratiba hii iliyowekwa. Labda kama mkuu ana lolote la kusema, karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Amina. Mimi naomba nitoe mawazo ambayo nimeyapokea kutoka miongoni mwetu kuhusu wale ambao mtapata bahati ya kwenda kumtembelea Mama Mishi pale hospitali. Nimepata mawazo kutoka kwa baadhi ya wafanyakazi pamoja na school administrator kwamba tupate, au labda nimwalike school administrator pengine uje ulielezee hapa Mary. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Poleni kwanza, nitoe pole kwa sisi sote kwa pamoja, kwa sababu mwenzetu anapitia hali ngumu, lakini tuna imani kubwa kwamba Mungu amesikia maombi yetu, na nina imani hata yeye mwenyewe kule Mungu anamsikia na anajua machungu anayopitia. Amen.
Kwa hiyo wote tuwe na imani kwamba Mishi atatoka, Mama Mishi atatoka hospitali akiwa mzima. Sawa, eh? Hilo kwanza tuliweke kichwani mwetu. Lakini pia niwashukuru wote ambao wameweza kutoa chochote walichoweza kwa ajili ya kusaidia uponyaji wa Mama Mishi, aidha kwenye matibabu, tiba anazopokea. Tunajua siku hizi hospitali nako ni sehemu ambayo inatuvuna. Ugonjwa mdogo lakini gharama kubwa sana. Pengine hiyo pia inampa changamoto nyingine. Lakini sisi ndugu zake tupo. Tunajua kwamba bado hatujaingia kwenye mfumo rasmi wa bima. Bima tunaotumia ni ile ya NSSF ambayo pengine haitoshi, kuna mambo hayawi covered ndani ya bima. Basi mimi nikawa nimeshauriana na mwalimu mkuu kwamba utamaduni ni kupeleka matunda, lakini kwa hali anayopitia Mama Mishi hatuwezi kujua ni vyakula gani anaruhusiwa, vyakula gani haruhusiwi. Na pengine tukaweza kupeleka vitu kama matunda na vitu kama hivyo, ikaonekana haviruhusiwi, tutakuwa hatujamsaidia. Kwa hiyo nilikuwa nimeshauri kwamba pengine pesa jinsi ilivyopatikana, pengine na sadaka hizi za mahali hapa sahihi zikiungana kwa pamoja, tuweke tu kwenye bahasha tumpelekee. Yeye ataweza kujua kwamba hii ninunulie dawa, hii kuna matunda fulani nimeshauriwa na madaktari, ndio vikatafutwe. Kwa vile yuko pale na mwanaye, watashirikiana katika kutafuta hayo matunda au chochote kitakachohitajika kwa wakati ule, kuliko sisi tufanye hilo jukumu afu alas tukakuta kwamba kumbe hivyo havitakiwi, si ndio? Nafikiri ni ushauri ambao mtakubaliana nami na hao wengine ambao siwajui, lakini nadhani ni ushauri mzuri, na especially watu wenye visukari au wenye kisukari, maana sijui kama kisukari kina plural, lakini wagonjwa wa kisukari wanakuwa na special diet zao na wanaelekezwa nini cha kufanya, nini cha kula, nini cha kutokula. Kwa hiyo hebu tuzingatie kwanza hilo. Pengine yule ambaye ni rafiki yake wa karibu sana kuliko sisi, maanake kila mtu anaweza kuwa na rafiki pia, though wanasema kazini ni workmates not friends, eh? But we are workmates. Lakini sisi kwa sababu tuko ndani ya Kristo, basi ni workmates, lakini we are friends in Jesus, si ndio? Basi yule ambaye yuko karibu naye zaidi tunaweza tukamdadisi tukajua nini anaruhusiwa, ili next time, maana sio tunaomba atoke upesi, lakini kwa ushauri wa madaktari kama ataendelea kubaki, tujue tunapeleka kitu gani kama tutawiwa kupeleka kitu, si ndio? Lakini kwa siku ya leo tunapoenda kama group, basi tupeleke tu kwanza bahasha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Baba, tunakushukuru, asante kwa ambavyo umetukusanya jioni hii ya leo. Neno lako lasema wawili watatu watakapokusanyika kwa ajili ya jina lako, na upo katikati yao. Asante Mungu, tumekusanyika zaidi ya wawili na watatu, na Mungu uwepo wako upo katikati yetu, umesikia dua na sala zetu. E Bwana, tutajikabidhi mikononi mwako hata tunapoondoka mahali hapa kuelekea wenzetu wengine wataenda hospitali, wengine watarudi majumbani mwao. Bwana, tuombe mkono wako wa baraka uambatane pamoja nasi sana neno lako kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 34 mstari wa 7 kwamba malaika wa Bwana hufanya kituo akazungukia mchana kuokoa. Malaika zako wale ulinzi wafanye kituo pamoja nasi, kila mmoja tuweze kufika mahali husika, e Bwana, panapotuhusu majumbani ama kule hospitali salama, na hata siku ile tutakapokutana ya kesho, tuendelee kutukuza na kukubariki Mungu wetu. Nami Bwana, kwa mamlaka ulionipa ndani ya kanisa, ndani ya ufalme wako, na kushukuru na kusema asante kwa yote ambayo Mungu umetupa kuyashiriki katika ibada hii. Bwana Mungu akubariki na akulinde. Bwana Mungu akuangazie nuru uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake na akupe amani yake. Katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Ubarikiwe na Bwana. Jirani yako haifai, mwambie uombe kwa bidii. Tuendelee kuomba kwa bidii kwa ajili ya afya zetu. Amejibu maombi, amejibu kwa wakati.
Twagala Yesu,